Kwingineko, mtazamaji, kaunti za Nyandarua, Nakuru, Baringo na Narok zimechaguliwa kwa majaribio ya jukwaa jipya la kidijitali, kwa kimombo Kenya Rural Transformation Centers Digital Platform, ambapo wakulima kupitia vyama vya ushirika vya mazao tofauti wataweza kupata taarifa muhimu kuhusu kilimo na soko la mazao yao, ikiwa ni pamoja na maziwa, viazi na mahindi. Mradi huo umefadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB na kufanikishwa na Chuo Kikuu cha Cooperative, lengo likiwa kuwawezesha wakulima na washikadau mbalimbali katika sekta tofauti kufahamu bei za pembejeo, kupata huduma za wataalam wa kilimo, mikopo na kupanua uwezo wao wa kufikia masoko.
That the cooperatives themselves are very visible to the market. And each of the members of these cooperatives is able to access both input and the market connection directly through the cooperatives. Issues like post-harvest management, extension services, weather, inputs, and the like. So it's supposed to connect farmers into a single digital platform.
Unaweza pata kwamba wakulima ama mkulima pengine wa mfugo mwenye anafuga mifugo kama a dairy farmer anaweza pata service kama AI service, anaweza pata extension services kutoka kwa hiyo dijitali. Pia akitaka vile vitu za agrovet anaweza chukua kwa hiyo mfumo ya dijitali. Pia ule mkulima ule ule tu mmoja ambaye ameweza kuchukua hizo bidhaa, akiwa na shida na pesa anaweza kuapply hiyo pesa kwa mfumo ambao tunaweza kupata siku ya leo.
Bado tukiendelea na taarifa.